Naomba niseme Tanzania,
For receiving my simple ministry so wonderfully.
asanteni kwa kuipokea huduma yangu rahisi sana.
We have been crisscrossing the nation,
Unajua tumekuwa tukikata Tanzania yote.
and I think if I went down here, I would hug thousands of friends.
Natamani ningeteremka chini hapa niwakumbatie maelfu na kuwabusu marafiki.
And we have conducted 24 mass festivals in Tanzania to this day.
Mpaka hivi tumeshafanya mikutano mikubwa ya Injili 24 hadi leo.
And today I feel everything is mambo sawa sawa.
Na hapa nilipo ninayaona mambo yote ni sawa sawa.
I feel like singing in that old gospel song.
Ninatamani niimbe tena hizo nyimbo za zamani.
Can we sing one more time?
Je, twaweza kuimba tena mara moja zaidi?
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mambo
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Imba mambo,
Mambo sawa sawa,
sema mambo,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini,
Yesu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Okay, everybody lift up your finger like this.
Hebu nisaidie kunyanyua kidole chako kimoja juu namna hii.
Because I've heard TAG is a lion in East Africa.
Unajua nimeambiwa kanisa la TAG ndiyo simba wa Afrika Mashariki.
And I want us to scare the devil together today.
Na mimi niombe ukiwa umenyanyua kidole tumshtue na tumtishe shetani kabisa.
So lift up your finger warning the devil.
Nyanyua kidole chako tumtishie shetani.
Because even though we have done 85 years,
Unajua hata kama kweli tumefikisha miaka 85, ndio kwanza tumeanza.
we have just started. The next generation is coming.
Vizazi vingine vinakuja.
So lift up your finger and warn the devil.
Nyanyua kidole chako sasa tumtishe shetani.
And now I want everybody in the stadium to sound like a Serengeti lion.
Tunapomuonya shetani, kila mmoja aungurume kama simba wa Serengeti.
Can you sound like a Serengeti lion?
Je, unaweza ukaunguruma kama simba wa Serengeti?
This is how it sounds.
Inaenda namna hii.
Sema, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Turn to your neighbor, sound like a Serengeti lion.
Mwangalie jirani yako usoni, unguruma kama simba wa Serengeti.
Moja, mbili, tatu, twende.
Twende.
Tena. Kabisa.
Safi sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So my title for today
Ujumbe wangu jioni ya mchana wa leo
is In Your Right Element.
Ujumbe wangu ni katika eneo lako halisi.
Can we say that together?
Naomba tuseme pamoja.
In your right element.
Katika eneo lako halisi.
Moja, mbili, tatu. Tena. Say it loud.
Sema kwa sauti ya juu, katika eneo lako halisi. Twende.
Everything has its right element.
Kila kitu kimeumbwa kukaa kwenye eneo lake halisi.
A lion doesn't belong at zoo.
Unajua simba huwa hakai kwenye kazizi ka ng'ombe.
A lion belongs on the Serengeti plains.
Simba anatakiwa akae kwenye mbuga ya Serengeti.
A shark doesn't belong in an aquarium.
Nyangumi hakaagi ndani ya beseni.
It belongs in the Indian Ocean.
Nyangumi anapaswa akae kwenye bahari ya Hindi.
An oak tree planted on a rooftop is doomed.
Mti mkubwa ule mnene haukaagi juu ya paa ya nyumba.
The baobab doesn't belong on a rooftop.
Lakini pia miti hiyo mikubwa haikaagi kwenye paa la nyumba.
It belongs in good soil
Huwa unakaa kwenye udongo mzuri, mahali ambako mizizi yake inaweza ikaenda, mahali ambako inaweza ikachanua.
where it can spread its roots, where it can grow tall. And you don't belong in sin.
Na wewe nyumbani kwenu sio kwenye dhambi.
You don't belong with the devil.
Wewe nyumbani kwenu sio kwa shetani.
You belong in the realm of the Holy Spirit.
Nyumbani kwenu wewe ni kwenye eneo la Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is your right element.
Roho Mtakatifu ndiyo mahali pako halisi.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mpe Yesu kelele za shangwe.
What the Pentecostals have understood
Unajua Wapentekoste wameelewa
is that it is impossible to live as Jesus
ya kwamba haiwezekani kuishi bila Yesu,
without being empowered from on high.
bila kutiwa nguvu kutoka juu.
And we believe in the tornado winds,
Na sisi tunaamini katika upepo wa kimbunga,
in the tongues of fire,
katika ndimi za moto,
in the different languages of mysteries.
katika lugha mbalimbali za siri.
We believe in the third person of the Holy Spirit.
Tunaamini katika ile nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu.
And today the Holy Spirit is going to fall upon his people.
Na Roho Mtakatifu leo anaenda kuwamwagikia watu wake.
Sema amina.
Ongeza kelele, sema amen.
Sema Bwana asifiwe sana.
Piga kelele, sema amina.
Everything is possible on this day.
Naomba niwaambie yote yanawezekana leo.
God has come to empower his people.
Mungu amekuja kuwawezesha watu wake.
Sema hallelujah.
Sema haleluya.
So I want to start out
Naomba nianze.
by reading to you from the Old Testament.
Naomba nisome kutoka Agano Jipya,
David wrote in Psalm 8
Agano la Kale, Zaburi sura ya 8 mstari wa 3.
from verse 3. When I consider your heavens,
Nikiziangalia mbingu zako,
the work of your fingers, the moon and the stars,
kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota
which you have set in place,
ulizoziratibisha,
what is mankind
mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
that you are mindful of him? Human beings, that you care for them. But you made them a little lower than the angels and the heavenly beings,
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
and crowned them with glory and honor.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
You made them rulers over the works of your hands,
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
and you put everything under their feet,
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe na wanyama wote, na wanyama wote wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na samaki wa baharini,
all flocks, all herds, and the animals of the wild, the birds in the sky, and the fish in the sea, and all that swims the paths of the seas.
na kila kipitacho njia za bahari.
Today I want to talk to you about where you belong.
Naomba niongee na wewe ni wapi unapaswa kuwa.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako juu namna hii.
There is an element for you.
Naomba niwaambie, liko eneo maalum kwa ajili yako.
There is a place where you belong.
Liko eneo ambako wewe unapaswa uwe.
People have tried to live outside of this element,
Watu wengi wamejitahidi kuishi nje ya maeneo yao,
but they can't live in purity.
lakini wameshindwa kuishi kwa usafi, wameshindwa kuishi kwa mamlaka.
They can't live in authority. But once we get into the element
Lakini tukiishi kwenye eneo letu, eneo tuliloumbiwa kukaa, naomba nikwambie mambo yote yanakaa sawa.
that we were created for, everything comes into place. It is like a lion on the savannah,
Ni sawa na simba kule mbugani, ni sawa na samaki ndani ya maji, ni sawa na mti uliopandwa ardhini.
like a fish in the water, like a tree planted in the field. And I want to explain to you today the difference between receiving the Holy Spirit in salvation
Ngoja nikufafanulie kidogo tofauti iliyopo kati ya kupokea wokovu,
and receiving the Holy Spirit in baptism.
tofauti iliyopo kati ya kumpokea Roho kwenye wokovu na kujazwa Roho Mtakatifu.
Can every one of you wave to me right now?
Wanaonielewa, weka mikono yako yote miwili juu namna hii kabisa.
I will go into the very basics
Naomba niende mwanzoni kabisa
of our Pentecostal faith.
kwenye mambo ya msingi ya Upentekoste wetu.
The Bible says that mankind, though so little on earth,
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu, ambaye anaishi ulimwenguni
was crowned with glory
alitiwa upako, heshima, alivikwa heshima.
and crowned with honor. And I want to take you back to your origin now.
Naomba nikurejeshe kwenye kuumbwa kwako.
When God created this world,
Mungu alipoumba ulimwengu,
He said in Genesis chapter 1,
ukisoma kitabu cha Mwanzo,
from verse 26,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26,
let us make man in our image.
maandiko yanasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Us is God the Father,
Sisi maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. And He said, let's make man in our image,
Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu,
so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky,
ili ya kwamba apate kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani
and over the livestock and the wild animals, and over all the creatures that moves along the ground.
na wanyama wote wa nchi pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
And God created them male and female,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanamke na mwanaume, akawabariki na akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkaitawale, mkatawale ndege wa angani na kila kiumbe hai.
and He blessed them. And He said, be fruitful and increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish, rule over the birds, and every living creature. In the second chapter, it says that God formed man from the dust of the ground.
Kwenye sura ya pili maandiko yanasema Mungu akamfanya mwanadamu toka mavumbi ya nchi.
Maybe not all of you can see it,
Unaweza ukaona hii
but I got Adam and Eve right here.
hapa sasa na Adamu na Eva.
God formed Adam from the dust.
Mungu akamuumba Adamu toka kwenye vumbi.
And when he was done, Genesis tells us he stooped down
Alipomaliza kumuumba, maandiko yanatoa Mwanzo yanasema Mungu akashuka chini
and he breathed his own breath into the nostrils of the man.
akampulizia pumzi ya uhai wake kwenye pua zake.
The Hebrew word is ruach,
Neno la Kiebrania linasema ruah,
the breath of God.
maana yake pumzi ya Mungu.
When they translated this into Greek in Septuaginta,
Neno hili lilipotafsiriwa kwa Kiyunani kwenye Septuagint,
they used the word pneuma,
wakatumia neno nyuma,
which means a pleasant breeze.
maana yake upepo unaovuma.
God breathed his breeze.
Mungu akapuliza pumzi yake.
God breathed his breath of life
Mungu akapuliza pumzi yake ya uhai ndani ya Adamu.
into Adam. And Adam stood up.
Akanyanyuka. Adamu akasimama.
He was created in the image of God.
Ameumbwa kwa sura ya Mungu.
He looked at the world,
Akautazama ulimwengu.
but God was not done.
Lakini Mungu alikuwa hajakamilisha.
You have heard that Adam and Eve were naked.
Umeambiwa Adamu na Eva walikuwa uchi.
Yes, they didn't have clothes like us.
Ni kweli hawakuwa na mavazi kama ya kwetu.
But the Bible speaks about the glory and an honor that was upon them.
Lakini Biblia inasema ya kwamba utukufu na heshima ndio uliokuwa juu yao.
The word that is used in the Old Testament is kabod.
Neno linalotumika kwenye Agano la Kale ni kabodi.
It means weight,
Maana yake uzito, mamlaka, uwepo.
authority, presence. And when it says that God blessed the man,
Inaposema Mungu alimbariki huyu mwanaume,
he wrapped the man in a garment
maana yake alimvika hilo vazi, vazi la utukufu wake mwenyewe, vazi la utukufu wake mwenyewe.
of his own glory, of his own kabod. When they translated this word into Greek in the Septuaginta translation of the Old Testament,
Walipolitafsiri neno hili kwa Kiyunani kwenye Agano Jipya,
they used the word doxa.
wakatumia neno doxa.
Doxa means a bright, shining light.
Doxa maana yake ni nuru inayong'aa sana.
If you would have been looking at Adam in the creation morning,
Kama ungekuwa umemtazama Adamu ile asubuhi ya uumbaji,
he would not have appeared naked to you.
naomba nikwambie, asingeonekana kama asiye na nguo,
It would have been looking into the sun in all its brilliance.
angeonekana kama jua linavyong'aa.
Adam would have been radiating the glory and the honor.
Adamu alikuwa anaashiria utukufu na heshima.
Adam's clothes was the brilliance and the very heaviness and authority of God.
Mavazi ya Adamu ulikuwa ni utukufu pamoja na heshima ya Mungu.
But Adam was lonely.
Lakini Adamu alikuwa peke yake
And Adam couldn't multiply.
na asingeweza kuzaa peke yake.
It takes unity and intimacy to multiply.
Inahitajika ushirika na mahusiano ya karibu ili kuzalisha.
It takes humility to multiply.
Inatafuta unyenyekevu ili kuweza kuzaa.
So God took a rib out of Adam's side.
Mungu akachukua ubavu toka kwenye mbavu za Adamu,
And he formed Eve.
akamtengeneza Eva, Akampulizia pumzi.
And the woman was created.
Kama mwanamke kakaumbwa.
Adam was so happy.
Adamu akawa na furaha.
Adam had a companion.
Adamu akawa na mtu wa kushirikiana naye.
How many of you know that God cannot be displayed on this earth
Hivi unajua wangapi mnajua Mungu hawezi kudhihirishwa vizuri duniani
without both a man and a woman?
isipokuwa lazima kuwe na mwanamke na mwanaume?
Because in man and woman, the intimacy and unity is shown
Aha. Kumbe alipo mwanamke na mwanaume na mahusiano yao yanaonyesha ushirika wa yule Mungu.
that exists in the very Trinity of God.
Na hiyo ndiyo inayoonekana katika ule utatu mtakatifu wa Mungu.
And out of this Trinity comes creation power,
Katika huu utatu inatokea nguvu ya uumbaji, inatokea nguvu ya uzalishaji.
multiplication power. God didn't leave Eve naked.
Mungu hakumwacha Adamu bila nguo,
He crowned Eve as well
akamvika na Eva pia katika utukufu, katika utukufu, katika nuru, katika mamlaka.
in the kabod, in the doxa, in the light, in the authority. They walked around like king and queen in the Garden of Eden.
Wakawa wanatembea bustanini kama mfalme na malkia, wakawa ni waumbaji wenza pamoja na Mungu, wakayaita majina wanyama pamoja na mimea.
They were co-creators with God, naming the animals and the plants. This is the origin for mankind.
Naomba niwaambie, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Weka mikono juu namna hii kwa Bwana.
Hallelujah. But we all know the story.
Haleluya! Lakini sisi wote tunajua habari hii.
The devil came.
Shetani akaja.
Romans chapter 3 tells us that all have sinned and fallen short of what?
Kwenye Warumi sura ya 3 inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini?
Of the glory of God.
Na utukufu wa Mungu.
So when Satan deceived mankind
Kumbe shetani alipomdanganya mwanadamu
with the forbidden fruit,
akalila lile tunda lililokatazwa, hakuyachukua maisha yao,
he didn't take their lives, but he stole their clothes.
lakini aliyaiba mavazi yao,
He took their authority.
aliyechukua mamlaka yao,
He took their heaviness.
akauchukua ule uzito wao.
All of a sudden, Adam was stripped.
Ghafla Adamu akabaki mtupu
And Eve was stripped of their godly clothes.
na Eva akawa mtupu, nguo za bustanini zimepotea.
All of a sudden, they felt naked.
Ghafla wakajiona wako uchi,
And they ran and hid among the trees.
wakaenda kujificha chini ya miti.
And that's why God prepared a restorer.
Ndiyo maana Mungu akamwandaa mrejeshaji, akamtuma mwanae Yesu Kristo.
He sent his own son, Jesus Christ. And when Jesus came to this earth,
Angalia Yesu huyo alipokuja duniani, alikuwa ni Masihi, alikuwa ni aliyepakwa mafuta.
he was the Messiah, the painted one. He was Christos, the anointed one.
Yeye alikuwa ni Kristo pamoja nasi, aliyepakwa mafuta,
And he went about everywhere under the power of the Holy Spirit, proclaiming the good news, telling the poor of a day of vengeance,
na alitembea kila mahali chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, akatangaza habari njema, akawaambia masikini, akaachisha siku ya kisasi, akaitangaza siku ya urejesho,
of a day of restoration. And the kingdom of God had come to earth.
na ufalme wa Mungu sasa umekuja kwetu sisi,
And the gospel of the kingdom was preached.
na injili ya ufalme ikahubiriwa
For 4,000 years,
kwa miaka 4,000.
mankind had been naked.
Mwanadamu alikuwa mtupu kutoka muda hadi muda.
From time to time, God spoke through an oracle,
Mungu akawa anazungumza na makundi maalum, akawatumia manabii, akawatumia makuhani, akawatumia wafalme.
used the prophets, used the priests, used the king. But the people were in darkness.
Lakini watu wote walikuwa gizani, walikuwa kwenye kuchanganyikiwa.
They were in confusion. But when the Savior died on the cross of Calvary,
Baada ya Mwokozi kufa pale Kalvari,
he shouted at the top of his voice,
alipaza sauti kubwa sana.
Imekwisha!
Tunaweza kupiga kelele uwanja mzima, sema
Imekwisha!
sema imekwisha.
And when he did, the veil in the temple was torn.
Alipopiga kelele, lile pazia la hekalu likapasuka,
The presence of God went out.
uwepo wa Bwana ukatoka,
The dead rose again.
wafu wakafufuka tena,
People came out of the graves.
watu wakatoka makaburini.
And from that day, he went down into the very kingdom of Hades,
Na tangu siku ile akashuka mpaka kule chini kuzimu,
proclaimed his authority and his glory.
akatangaza utukufu wake na ufalme wake,
He went into the heavenly tabernacle
na kisha akaenda kwenye hekalu la mbinguni,
and carried his precious blood.
akaibeba damu yake ya thamani, Yeye Masihi alituahidi
The Messiah, promised us that I will come back to you.
akasema nitakuja tena.
The disciples had no idea
Unajua wanafunzi hawakujua,
that it would be so quick.
wakafanya haraka.
After 3 days, Jesus appeared again from the dead.
Baada ya siku tatu Yesu akajitokeza tena baada ya kifo.
The Bible tells us in John's Gospel chapter 20
Biblia inatuambia kwenye Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 22,
and verse 22 that Jesus came right through the wall where the disciples were sitting.
Yesu akawatokea wanafunzi kwa kupitia ukutani.
And here are Adam and Eve,
Sasa hawa hapa Adamu na Eva,
but also the disciples.
lakini pia wanafunzi.
And when we meet with Jesus,
Tunapokutana na Yesu,
the first thing he does after his resurrection
jambo la kwanza analolifanya Yesu baada ya kufufuka kwake,
is he breathed on them.
aliwapulizia pumzi, akawavuvia
And he said, receive
na akasema, pokeeni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako miwili juu namna hii.
This is salvation.
Naomba niwaambie, huu ndio wokovu.
When the disciples had walked with Jesus,
Wakati wanafunzi wa Yesu wanatembea naye,
they could only receive from his anointing by association.
walikuwa wanapokea upako kwa kuwa karibu na yeye.
But now after the cross and after the resurrection, Jesus could breathe his Holy Spirit into them.
Lakini sasa baada ya kazi ya msalaba na baada ya kufufuka, Yesu sasa alipuliza pumzi yake ndani yao.
Adam and Eve experienced
Adamu na Eva wakayashuhudia hayo
what they had experienced in the creation morning.
walichokishuhudia siku ile ya uumbaji asubuhi.